Naomba wote kwa pamoja tufungue kitabu cha Warumi mlango wa 8 na mstari ule wa pili. Wote kwa pamoja tufungue kitabu cha Warumi mlango wa 8 na mstari wa pili, na yule msomaji wetu atakwenda kusoma kwa maiki. Warumi mlango wa 8 na mstari ule wa pili. Kama mkao mzuri wa kujifunza neno la Mungu, siku ya leo ni Bible study. Kwa hiyo ipo kwa ajili ya kujifunza, na kile ambacho tutajifunza kitakuwa na matokeo halisi, kitakuwa practical kabisa. Karibu mtumishi wa Mungu. Asante. Naomba sasa tusome baada ya mimi. Naomba tusome wote kwa pamoja. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, uzima ule ulio katika Kristo Yesu, hiyo sheria imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, uzima ule ulio katika Kristo Yesu, hiyo sheria ya Roho wa uzima imeniacha huru, imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Siku ya leo tunakwenda kuzama kwenye kichwa au somo linalohusu Roho wa uzima. Roho wa uzima, the spirit of life. Na Mungu atatusaidia kwa Roho wake kila mmoja aweze kuzamishwa katika hili jambo. Mwendo wa Mkristo unategemeana na kiwango cha ufahamu alichonacho kuhusu hiyo imani alionayo. Mwendo wa Mkristo unategemeana na kiwango cha ufahamu kuhusu hiyo imani. Vivyo hivyo hata kwa upande wa giza, wao let's say tuseme nao wana imani zao, ingawa sio imani ya Kristo, lakini kuna kitu ambacho wao wanakiamini. Hata utendaji wa huo upande wa giza unategemeana na ufahamu huyo mtu alionao katika hicho kitu anachokiamini. Ufahamu alionao katika hicho kitu anachokiamini. Kwa hiyo unaweza kuwa na Mungu mwenye nguvu kiwango kisichokuwa cha kawaida. Nadhani ufahamu wako kuhusiana na huyo Mungu au imani yako kwa huyo Mungu ikawa ndogo, alafu ukakutanishwa na mtu ambaye anaamini miungu ambayo haina nguvu kama yule Mungu wako, lakini ufahamu wake na imani yake kwa hii miungu ni mkubwa huo ufahamu kuliko ule ufahamu wako kwa Mungu wako mwenye nguvu. Ukashangaa huyu mwingine na imani ulichokiamini kuhusiana na huyo ambaye wewe umemfanya kuwa Mungu wako. Kwa hiyo unapoona labda wachawi wanasumbua mtu fulani Mkristo, sio kwa sababu wachawi wana nguvu, hawa wamekiamini kitu fulani kwenye giza kuliko huyu muamini au Mkristo anachokiamini kuhusiana na Kristo. Kwa hiyo utakuja kujua kumbe siri ya ushindi wa maisha yetu sio kwa sababu labda Mungu wetu ni mkubwa sana. Mungu ni mkubwa tayari, isipokuwa mimi kiwango changu kumuhusu huyo Mungu, ufahamu wangu, ninamwamini kwa kiwango gani, nimemkubali kwa kiwango gani, ninamjua kwa kiwango gani. Kwa ninapokutana na hali ya namna yoyote, ule ufahamu au ile imani kuhusiana na huyo Mungu ndio Mungu anawekewa mipaka na kiwango tulichonacho kumuhusu yeye, kiwango cha ufahamu na imani kumuhusu yeye. God is limited. Kwa hiyo anaweza kufanya kwa kiwango fulani kwa sababu wewe umemwamini kwa kiwango hicho. Sio kwa sababu ndio uweza wake, kwa sababu mimi ndio nimeamini anaweza kufika pale. Ni kama vile ukaja kwangu ukaniomba 5,000, wewe unaamini mimi na 5,000, lakini kumbe mimi nilikuwa na 80,000. Kwa sababu umeamini na 5,000, basi nakupa 5,000 sawa sawa na wewe ulivyoniamini kwamba naweza kukupa 5,000. Kwa hiyo utakuja kujua kwamba sisi tunapaswa kuongeza ufahamu wetu kwenye mambo ya Mungu ili tuweze kufaidika na utajiri ulio katika Mungu. Haleluya.
Kila mmoja wetu anapaswa kuongeza ufahamu na maarifa kwenye mambo yanamhusu Mungu au kumhusu Kristo mwenyewe, ili tuweze kufaidika na wingi na utoshelevu na kina na mapana yaliyoko katika Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio wa kawaida, lakini inategemea kiwango gani mimi sasa ninamfahamu, kiwango gani naweza kumwamini yeye. Sio wa kawaida. He's gentle but giant. Ni jitu kubwa lenye nguvu isiyokuwa ya kawaida, lakini inategemea mimi ninamfahamu, ninamwamini kwa kiwango gani. Hiyo ndio inasababisha sasa aweze kufanya zaidi au asifanye zaidi, na ndio inaomlimit. Kwa ni wajibu wangu mimi muamini sasa, baada tu ya kuokolewa, nianze kufanya bidii kila inapoitwa leo kuongeza ufahamu wangu kwenye mambo ya rohoni. Anaposema kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 4 kwamba tukue kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo, kimo kukua, kwa sababu anajua kwamba ushindi wetu sisi waamini upo katika swala la ukuaji kwenye ufahamu kumhusu Kristo. Kumhusu Kristo. Kwa hiyo unaposoma Biblia asubuhi, mchana, jioni, unapojifunza neno kama hivi, wewe usifanye tu kama mazoea, weka moyo kwamba nataka nimjue Mungu ili niweze kufaidishwa na ule utajiri alionao kwa ajili yangu. Haleluya, haleluya. Sasa huu mstari tuliosoma hapa kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 2 inasema kwa sababu au kwa maana, kwa sababu kuna mambo yamesema hapo juu sitapenda kuyazungumza. Sheria ya Roho wa uzima, uzima ule ulio katika Kristo Yesu, hiyo sheria imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo zipo sheria mbili zinazoongoza maisha ya watu. Zipo sheria mbili. Sheria ya kwanza inaitwa sheria ya Roho wa uzima, upande mmoja, na upande wa pili kuna kitu kinaitwa sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya Roho wa uzima au roho wa maisha, kuna sheria yake inayoongoza, inayofanya mambo. Alafu pia kuna upande wa pili kuna kitu kinachoitwa sheria ya dhambi na mauti. Dhambi tunajua ni uasi. Kwa hiyo ni sheria ya kuasi, na ni sheria ambayo inasababisha mtu azidi kutengwa na Mungu mazima. Kwa zipo sheria mbili ambazo zinashindana kwenye maisha ya watu. Inategemeana sasa mimi ninakubali kujitiisha chini ya sheria ipi. Hakuna mtu ambaye yuko hapa anaishi nje ya mojawapo ya hizo sheria. Inawezekana ninaongozwa na sheria ya dhambi na mauti, au inawezekana ninaongozwa na sheria ya uzima, sheria ya roho wa uzima. Kwa zipo sheria mbili. Sasa Mtume Paulo anatuambia hivi, hii sheria ya roho wa uzima ina nguvu kuliko sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo inaweza kumweka mtu huru asiongoze na sheria ya dhambi na mauti. Ndio maana anasema hii sheria ya roho wa uzima imeniweka huru, imeniacha huru, imenitenga na kunifungua kutoka kwenye kuongozwa na sheria ya uasi na mauti. Kwa hiyo hii sheria ya Roho Mtakatifu ina nguvu sana. Nini maana ya sheria inayozungumzwa hapa? Kwa maana nyepesi kabisa ningeweza kusema kwamba ni kanuni, utaratibu, mifumo ya Roho Mtakatifu. Unapojitiisha chini ya hiyo mifumo, kanuni zake, taratibu zake, utawekwa huru mbali na mifumo, taratibu, kanuni za uasi au za mauti. Hebu sema roho wa uzima. Asante. Kwa hiyo tunazidi kuli unpack hili neno kwanza kabla ya kwenda mbali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye tumekuwa tukijifunza kwa wiki kadhaa na miaka na miezi, ni muhimu pia tumfahamu kama yeye ni roho wa uzima, roho wa maisha fulani ambayo tutaenda kuiangalia leo, ambaye anayatoa yeye. Na hayo maisha yanapokuwa na nafasi ndani yangu, ninakuwa na ushindi juu ya mifumo na taratibu na kanuni za uharibifu zinazoitwa sheria za dhambi na mauti, ambazo zinapelekesha watu sana. Nategemea na mimi sasa nina ufahamu gani, nimekufundisha, nina imani gani, ninakubaliana na vipi kuhusiana na hichi ninachokisikia siku ya leo, kuhusiana na kanuni na mifumo na maongozi ya Roho Mtakatifu ambayo yana nguvu kumweka mtu huru, kumweka mbali kabisa na sheria ya dhambi na mauti. Kulingana na huu mstari, Paulo anaonyesha kwamba kinachomweka huru mtu hapo ni ile sheria. Pamoja kwamba uzima una nguvu, hata huyu Roho Mtakatifu ana nguvu, ni hiyo sheria. Na maana anasema sheria ya Roho wa uzima imeniweka, imeniacha, sio ameniacha Roho, au ule uzima umeniacha. Ni hiyo sheria ndio inaniweka huru, imeniweka huru mbali na sheria. Kwa hapa ni vita kati ya sheria na sheria, taratibu na taratibu, mifumo, kanuni na kanuni. Kwa kuna mahali nikifuata hiyo sheria ya Roho Mtakatifu inanisababisha ninakuwa na uweza juu ya mifumo ambayo inasumbua watu wengi, ya mauti na ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Sema roho wa uzima. Uzima ni nini? Kwa lugha nyepesi tunaposema uzima, kwa lugha nyepesi sana unaposikia uzima, kwa Kiingereza unaita life, maisha. Kwa ni uhai wa Mungu. Uhai wa Mungu. Uhai wa Mungu. Kinachomfanya Mungu awe Mungu ndio kinachoitwa uzima huu unaowekwa hapa. Kwa sheria ya uhai wa Mungu, sheria ya uzima, sheria ya uhai wa Mungu. Haleluya, tuko pamoja? Kinachomfanya mbuzi awe mbuzi ni kwa sababu uhai aliopewa ni wa mbuzi. Kinachomfanya mende awe mende ni kwa sababu ya uhai aliopewa ni wa mende. Kinachomfanya Mungu awe Mungu kwa sababu uhai, uzima alionao ni wa Mungu, wa kiungu. Kwa hiyo nikichukua uhai wa mende nikaweka ndani ya mtu mmoja hapa, huyo mtu anakuwa mende sasa hivi. Kwa sababu kinachomfanya mende awe mende ni nini? Uhai alionao ni type ya mende. Kwa hiyo kinachomfanya mwanadamu awe mwanadamu ni kwa sababu amepewa uhai wa mwanadamu. Ndio unamtofautisha na viumbe wengine, hicho kilichoko ndani. Ndio maana Mungu tunapojifunza mambo ya Mungu tunajua kwamba anaweka uzima wake ndani yetu ni ili tuweze kuanza kufunction kama yeye, kwa sababu ukiwa na uhai wa kibinadamu alafu anakuambia ufanye mambo ya kimungu, atakuwa anakuonea. Kwa hiyo lazima kuwekee kinachomfanya yeye afanye mambo ya kiungu kiwe pia ndani yako, ili na wewe uanze kufanya kama yeye. Ndio kinachoitwa uhai au uzima wa Mungu. Kwa hiyo unaposema roho wa uzima, tunamaanisha ni roho mwenye uhai wa Mungu anayeweza kufanya mambo sawasawa na Mungu. Sasa hiyo roho wa uzima inapokuja ndani ya maisha ya mtu, huyu mtu anaanza kufanya mambo kwa namna ya kiungu, kwa sababu kuna roho nyingine iko ndani yake. Unapomwona mtu anaendeshwa na pepo labda sema nini, la wizi, anapenda kuiba, tutapoliondoa hili pepo, huyu mtu hataiba, kwa sababu ile pepo la wizi ndio linasababisha huyu mtu aweze kuiba. Ndio maana kuna siku Yesu alikuwa anaombea mtu mmoja, alikuwa ni bubu nadhani na kiziwi kama sijakosea.
Biblia inasema alikuwa na pepo ambalo ni bubu na kiziwi. Lilipoondolewa lile pepo, yule mtu akaanza kusema, kwa sababu lenyewe ndio lilikuwa limempa hiyo hali ya ububu na kiziwi. Kwa hiyo anaposema roho wa uhai wa kimungu, roho wa uzima, maana yake anakuja na vinasaba vyote vya kiungu ndani ya mtu, ili mtu sasa aweze kuwa na advantage na faida ya kufanya kama Mungu. Na ndio maana mtu sasa atakuwa anawekwa huru mbali na hiyo sheria ya pili ya dhambi na mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Amesema roho wa uzima yupo ndani yangu. Roho Mtakatifu ana mambo mengi. Tunafahamu anatusaidia kwenye mambo ya maombi, Warumi 8:26. Tunafahamu ndiye anatupasha habari kwa mambo yajayo, Yohana 16 inaongelea hivyo. Tunafahamu yeye ndiye anayetupatia nguvu, Matendo ya Mitume 1:8, kwa ni roho wa nguvu. Tunafahamu ndio roho wa kweli, kitabu cha waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 inasema roho wa kweli. Lakini pia ana dimension nyingine inayoitwa roho wa uzima. Ndio nataka leo tuzame hapo, tuanze kumjua Roho Mtakatifu katika hiyo dimension, ili tufaidishwe na yeye kuwa roho wa uzima. Yohana 6:63 inasema roho ndiyo itiayo uzima. Maneno hayo nayowaambia ni roho tena ni uzima. Sasa mimi msisitizo sio kule kwenye B yake, ni kwenye A yake. Roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo. Tunafahamu hata kwenye lugha ya kawaida mtu tunaposema amefariki au marehemu, maana yake roho yake imetoka, kwa hiyo hana uzima wa kibinadamu. It's a human life, haiko pale. Human life, uhai wa kibinadamu, kwa sababu roho imetoka ya kibinadamu. Kwa hiyo hakuna uhai wa kibinadamu ndani ya huu mwili. Kwa hiyo mtu anaanza kuitwa marehemu, maiti, na watu wanakimbia kimbia, wanaogopa ule mwili. Vivyo hivyo kwenye mambo ya rohoni, Roho Mtakatifu ndiye sasa analeta huo uhai wa kiungu, uzima, ndio anayesababisha hicho kitu kitokee ndani ya Mkristo. Roho ndiye anayesababisha, hakitoki eneo jingine lolote zaidi ya anapotakiwa kuwepo Roho, kwa sababu Roho ndio inabeba uzima. Kama roho ya mwanadamu inapokuwa inabeba uhai au uzima wa mwanadamu, vivyo hivyo uhai wa Mungu uko ndani ya Roho wa Mungu. Kwa ukimpata tu Roho wa Mungu papo, maana yake umepata na uzima au uhai wa kiungu, kwa sababu Roho ndiye anayesababisha uhai wa kiungu ndani ya mtu. Na ukishakuwa na uhai wa kiungu, maana yake naanza kufunction, kutenda mambo kama Mungu anavyotenda mambo yake. Naanza kufikiri, naanza kuyasema, naanza kuyaendea mambo kama Mungu anavyoyaendea, kwa sababu sasa kuna roho inayonisukuma kufanya hivyo vitu. Kama vile mtu anavyokuwa na roho ya uzinzi na msukuma kufanya uzinzi, na mimi mwenye Roho Mtakatifu nasukumwa kufanya mambo matakatifu ya kimungu. Mwanzo mlango wa 2 na mstari ule wa 7. So anasema yule mtu akapuliziwa pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hii pumzi au uhai ulitoka kwa Mungu. Kwa mimi na wewe tunayo, mwanadamu yote anaye pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu. Lakini kitu kilichotolewa pale kilimsababisha huyu mtu awe, Biblia inasema, nafsi hai. Sasa inakuwaje tena Yesu tunaambiwa kwamba tunampokea Roho Mtakatifu ili tupate uzima wa Mungu? Tofauti ya ile pumzi au ile roho niliyoipata wakati wa napuliziwa na hii tofauti ninayoipata baada ya kumwamini Yesu ni ipi sasa? Kwa sababu vyote vinatoka kwa Mungu. Mungu alivyomuumba mwanadamu, alivyoniumba mimi, alinipulizia kitu kutokea kwake. Sio kwamba alichukua pumzi ya shetani akaweka au kwenye hewa, ilitoka ndani yake akanipulizia, nikawa nafsi iliyo hai, ukawa nafsi iliyo hai. Ila leo anakwambia anamweka tena roho wake ndani yetu ili tupate uzima wa Mungu au uhai wa Mungu. Sasa huu uhai wa Mungu namba 2 na uhai ule wa Mungu namba 1, tofauti yake iko wapi? Ndio maana nikasema naomba isome ili tuanze kupata swali, lakini tutalitegua jinsi tunavyoendelea mbele. Na uteguzi wake unapatikana kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 15 na mstari wa 45. Uteguzi wa hicho kitu kilichofanyika katika Mwanzo mlango wa 2 na mstari wa 7 unakuja kupewa majibu na Mtume Paulo kwa mafunuo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 45. Karibu.
Ndivyo ilivyoandikwa, Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
Weka pause. Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Akawa nafsi hai. Sawa sawa tulivyosoma kwenye Mwanzo, anasema akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Ndio mtu akaanza kutembea. Baada ya Mungu kufanya lile likitu, lile litope lilikuwa limetengenezwa pale chini likainuka juu, linaanza kuelewa mazingira, linajihusisha, linaweza kujiengage na kuinteract na ulimwengu wa kimwili sasa. Wakati huo ni kwa sababu alipewa kitu kutokea kwa Mungu. Kwa hiyo anasema Adamu wa kwanza alipuliziwa pumzi akawa nafsi iliyo hai. Twende.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Adamu wa mwisho au Adamu wa pili ni roho yenye kuhuisha. Hii ni lugha pengine ni ngumu kwa watu, lakini kwa lugha nyepesi ni roho itiayo uzima. The life giving spirit or spirit that gives life. Nitafafanua, utaelewa vizuri wala usipate shida. Adamu alipopuliziwa pumzi alikuwa nafsi iliyo hai, ila yeye alikuwa hawezi kutengeneza uhai kwa mwingine. Alikuwa hawezi kutoa uhai wake akamgawia mwingine. Adamu wa pili anasema yeye ni roho itiayo uzima, ni roho ambayo inaweza kugawa tena uzima kwa mwingine. Ndio tofauti hiyo. Adamu wa kwanza alipokea uhai unaomfanya tu yeye aweze kusurvive na kuishi, ila yeye hawezi kuwa mgao kwa mwingine wa kumpatia uzima au uhai mtu mwingine. Ila Adamu wa pili ambaye tunajua ndo Kristo Yesu, yeye si kwamba alikuwa tu nafsi na uishi, yeye alikuwa na uwezo wa kugawa pumzi kwa kitu kingine anachokipata uhai. Kwa hiyo unaona tofauti ya Adamu wa kwanza na ya pili? Kwa hiyo Adamu wa kwanza alipewa uhai ambao ni wa kwake tu, sio kwa ajili ya kumpatia mtu mwingine. Adamu wa pili ana uwezo wa kugawa uhai kwa mtu mwingine. Roho itiayo uzima, roho inayogawa uzima, ndio Adamu wa pili. Sasa soma mstari wa nadhani 49 au 40, hebu 47 isome.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni.
Endelea.
Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo.
Yes.
Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Endelea.
Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Kwa hiyo anasema kama vile tulivyochukua pumzi ya Adamu tukawa nafsi iliyo hai, tunaishi tu, lakini hatuwezi, hakuna mwanadamu anaweza kagawa uhai kwa mwingine. Tumechukua ile format yote ya Adamu wa kwanza. Anasema vivyo hivyo kama tulivyoweza kuchukua hivyo, ndivyo hivyo pia tunaweza kuchukua format hiyo hiyo ya Adamu wa pili ya kuwa na uhai wa kugawa kwa mwingine au kuwa na uzima wa kugawa kwa mwingine. Kwa hiyo definition nyepesi ya mwanadamu na mwamini ni hii. Mwanadamu ni mtu, ni nafsi iliyo hai. Mwamini ni roho itiayo uzima. Naomba nirudie. Mwanadamu ni nafsi iliyo hai, mwamini ni roho itiayo uzima. Unaposema mimi ni mwamini, maana yake ulimwengu wote unatakiwa uanze kuona sasa tumepata kiumbe kinachoweza kugawa uzima kwetu, kwa sababu chenyewe kimechukua sura na mfano wa Adamu wa pili. Kama vile ulivyoweza kuchukua sura na mfano wa Adamu wa kwanza, wa kuwa tu nafsi iliyo hai, unaweza kuishi tu, na kuna mambo ambayo utayafanya na mengine hutaweza kuyafanya, huwezi kugawa zaidi ya uwezo wako. Vivyo hivyo unapomwamini Kristo, huyo anaitwa sasa Roho wa uzima, anapoingia ndani yako anakuwezesha na wewe kuwa mgawaji wa uzima kwa wengine. Ningekuwa mimi ningepiga makofi. Mwanadamu ni nafsi iliyo hai. Hivi kuku wa kisasa au kuku wa nyama alivyotengenezwa huko kwenye kiwanda chake, anaweza kutaga yai? Kuku wa nyama hawezi kutaga yai, si ndivyo? Yaani kutokana na infrastructure, miundombinu Na walivyomtengenezea huko kwenye maabara, hata umfuge miaka 6, miaka 10, hawezi kutaga yai, hawezi kuzalisha uhai tena, kwa sababu miundombinu haimruhusu kutengeneza uhai. Ila miundombinu inamruhusu tu kuwa hai. Ila kuku wa kienyeji miundombinu yake sasa inamruhusu kuwa hai, lakini pia kutengeneza nini? Na uhai. Ndio maana atataga yai, atalilalia, atatotoa, kutakuwa na kifaranga. Kwa sababu jinsi alivyotengenezwa yeye pia si tu anaishi, ni nafsi, of course sio nafsi ile, sio tu kwamba anaishi, lakini anaweza kutengeneza na uzao mwingine, kuachilia na kitu kingine. Kwa mwanadamu wa tabia ya asili ni nafsi iliyo hai, hawezi kugawa uhai mwingine kwa mtu. Achana na mambo ya kuzaa kibinadamu, asiongelee hiyo. Ila muamini yeye amepewa miundombinu, amejengewa miundombinu ya kuweza kugawa uhai kwa kiumbe mwingine tena, kwa sababu anaishi kama Mungu, sasa amepewa uhai wa Mungu. Kwa mimi na wewe tumechukua ile chapa ya Adamu wa pili kuanzia rohoni sasa, kwa sababu ukisoma kwenye Wakorintho 15 ukielewa vizuri utajua anazungumza sasa kile kipindi cha mwisho ambacho si tu tutakuwa tumebadilishwa roho zetu kufanana na Kristo au nafsi zetu kufanana na Kristo, bali hata miili yetu itafikia kiwango cha kufanana na Kristo. Miili hii itabadilishwa kabisa. Tulivyo hapa sasa hivi duniani tunajengwa ndani mwetu kuweza kufanana na Kristo. Yule mtu wa ndani anatengenezwa kufanana na Kristo, afanane na Kristo kwa kila kitu, lakini unaishi kwenye nyama ya kawaida. Itafika kipindi mpaka hii nyama nayo itabadilishwa ifanane na Kristo. Tunafahamu Kristo alikuwa akiwatokea watu kwenye chumba na mwili wake vile vile, ila anaweza kula nyama, anakuwa nao, anaambia nipeni mkate, nipeni, mna samaki yote hapa. Alafu ghafla anapotea. Ndio anaongezea kwa Korinto 15. Lakini hiyo sitaki kuisisitizia habari ya mwili. Nataka kuonyesha kwamba Mungu anatutengeneza tufanane na Kristo kwenye kila engo, kuanzia roho, nafsi mpaka mwili wetu. Sisi waamini ni kiumbe kingine cha tofauti. Ndio maana Wakorintho wa pili 5:17, Wakorintho wa pili 5:17 inasema, yani mtu ambaye yuko ndani ya Kristo, huyu ni kiumbe kipya, hakijawahi kutokea. Hatujawahi kuona kiumbe kinachoweza kugawa uhai. Ndio maana inaitwa kiumbe kipya. Mimi na wewe ni kiumbe kipya. Kwa hiyo ina maana mimi na wewe tunapokuwa kwenye eneo ambalo lina magonjwa hatarishi, human life, ule uhai wa kibinadamu hawezi kusurvive kwenye ile eneo. Lakini nikiwa na consciousness, nikiwa na ufahamu wa kujua kwamba mimi nimepokea chapa nyingine, kuna gia ya pili nikiingiza hapa, ninaanza kuishi kwa ule uhai wa kiungu, sio ule wa kupuliziwa, huu wa kuzaliwa na Kristo, kwa sababu uko ndani yangu. Ndio maana mwanzoni nikaanza kutangulia kwamba ufahamu mtu alionao kwenye mambo ya Mungu ndio unampa kusogea mbali au asisogee. Sio kwa sababu Mungu hana nguvu, ufahamu na kukiamini hicho kitu. Kwa unaweza ukawa muamini lakini ukawa unaishi kwa level ya human life, kuishia tu kwenye uhai ule wa Adamu wa kwanza, na ukaendelea kusurvive hivyo hivyo tu, tunakongojana. Kwa hiyo kwa sababu uhai wa kwanza ulipoingizwa kwenye research, kwa sababu Mungu aliingiza kwenye research. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, andika Mwanzo mlango wa 3, afu andika Luka mlango wa 4. Andika research ya Adamu wa kwanza na Luka mlango wa 4 research ya Adamu ya pili. Utafiti. Kwa Mwanzo mlango wa 3 ni research ya Adamu wa kwanza, na Luka mlango wa 4 ni research. Yule aliyepuliziwa tu pumzi mwenye uhai wa kibinadamu au human life, alipopewa maelekezo usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na akawekwa kwenye bustani ya Eden, maisha mazuri. Yaani Adamu wakati anajaribiwa hapakuwa na kitu chochote kinachomuumiza. Unajua hakujaribiwa kwenye kipindi kigumu, tofauti na hii Luka 4 sasa. Alijaribiwa yani yeye kwenye yani yale mazingira ya research kwa Adamu yalikuwa mazuri, yalikuwa favorable yeye kushinda. Lakini hakushinda kwa sababu uhai huu aliopewa hauna uwezo wa kucompete, kushindana na hichi kiumbe cha pili kinachoitwa Lucifer. Kwa ukitegemea kuishi na kukabiliana na mambo kwa uhai wa Adamu wa kwanza, unajichosha kwa sababu research ilishafanyika 1000 years ago, of course millions years ago, ambayo Adamu alishindwa na aliwekwa kwenye mazingira mazuri, bustani ya Eden pazuri, hakuna watu si wanamsema sema, hamna kumsimanga, yuko tu na mke wake.
Hamna vitu vinamsumbua, hamna sijui yani anawaza sijui kuna kodi, hakuna hicho kitu. Mazingira favorable, lakini akajaribiwa, ule uhai haukuweza kumshindia kwenye ile jaribu. Kwa Mungu akasema okay, huu uhai hauwezi kusurvive duniani. Lazima nitengeneze kiumbe aina nyingine, infrastructure nyingine. Sio ya kupulizia, ya mimi kuishi ndani ya mtu. Uhai wangu ujiinstall, ujipachike ndani ya mtu. Nisimpe mgao, nimpe mazima. Kwa hiyo Adamu wa kwanza alipewa tu kamgao ambacho hakakuweza kusurvive kalipoingizwa kwenye jaribu. Hakakuweza. Kwa hiyo ukitaka wewe kushinda leo kwa uhai wa kwanza, hautaka ushinde. Kwa sababu research ishafanyika wakasil. Sasa unaposoma Luka mlango wa 4, unaposoma Mathayo mlango wa 4, unakutana na siku hizi kuna lugha inaitwa mtaani nasema mwamba. Huyu alijaribiwa kwenye mazingira magumu, hayakuwa favorable. Kwanza nyikani, sio matunda, miti, ni nyikani. Pili, nyanja. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko anasema akawa anaishi na wanyama kule. Marko ndo amefafanua kwamba hakuwa tu nyikani kwamba amekaa na miti, kulikuwa kuna wanyama wanamzunguka kule. Kwa amefunga naomba, lakini unafunga unashangaa nyoka amepita hapo pa. Kuna simba amesogea kule. Kuna mbwa mwitu kule. Kwa hiyo yani, alikuwa na mazingira magumu kuconcentrate kwenye hiyo prayer wakati kuna vitu vinazunguka zunguka huko, sio kitu kidogo. Alafu yule kiumbe aliyemjaribu Adamu akasema okay, naona kuna research namba 2 imeletwa tena duniani. Ngoja nikatesti zali. Lakini hakujua kwamba huyu hajapuliziwa tu, huyu Mungu amejiinstall, amejipachika ndani. Kuna uhai wa kiungu. Kwa hiyo huyu mtu anaoperate kwa infrastructure, kwa miundo mbinu mingine kabisa ambayo shetani hata alikuwa haijui. Kwa hiyo akaja kumjaribu. Kwa hiyo sasa yote tunaifahamu historia, nisijae sana hapo. Inatuonyesha kwamba uzao wa Adamu wa pili ni uzao wa ushindi kabisa. Unapoangalia yale majaribu matatu ambayo Yesu alipitia. Unajua Adamu alijaribiwa na akajaribu kamoja tu. Moja. Of course hivi tunafahamu aliambiwa tu wewe si mnaweza mkala. Yesu amejaribiwa ya kwanza, kapiga out. Kajaribiwa ya pili, kaitoa nje. Kajaribiwa ya tatu, kaitoa nje. Mpaka Biblia inasema shetani akaamua kumwacha. Maana yake maswali yake aliyokuwa nayo amekuja nayo yameisha. Hana maswali mengine, hana jipya. Akaamua kuondoka. Kwa ikiwa Yesu aliweza kuyashinda yote aliyoletewa na huyu mjaribu, that means ninapojitambua kwamba mimi ni uzao wa Adamu wa pili na nikatembea katika hiyo sheria yake, hakuna kinyamkera, hakuna ugonjwa, hakuna uharibifu, hakuna dhambi, hakuna shida, kwa sababu ninatembea kwenye utawala mwingine kabisa. Haleluya. Biblia inasema kwenye Wakorintho hiyo kwanza 15:45 anasema Adamu wa kwanza alikuwa nafsi iliyo hai, lakini Adamu wa pili ni roho inayotia uzima. Wewe unafikiri kwa nini Mungu anasema wekeni mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Kwa nini? Kwa sababu anajua ndani yetu ameweka nini? Kwa hiyo ninapoweka mkono nafanya nini? Naachilia uzima. Kwa sababu mimi ni Adamu naye toa uzima, roho itiayo uzima. Ndio maana anasema wekeni mikono juu ya wagonjwa nao watapokea uzima. Kwa hiyo wakati unaweka mkono, ndio maana lazima anasema ishara hizi zitafuatana na hawa wanafanya nini? Kwa hiyo lazima uamini. Ndio maana nimeanza mwanzoni, mambo ya rohoni ni kukiamini. Kinaweza kuwa kina nguvu, lakini ukiwa na mashaka hakifai. Kwa hiyo utaweka mkono, utasukuma, utakanyagia, utarukarukia juu ya mtu, haponi. Lakini kuna mtu anaamini kabisa kwamba uhai wa kimungu uko ndani yangu. Kwa hiyo nitapoweka mkono juu ya mgonjwa anapokea afya. Amekiamini, anaweka mkono na yule mtu anakuwa na afya. Ni kwa sababu ya imani alionayo juu ya hicho kitu Mungu alichosema naye. Haleluya.
Kuna pointi hapo nisisitize kwa kutumia kitabu cha Wagalatia. Wagalatia mlango wa pili. Kuna kitu hapo naomba tukisisitize kwa kutumia Wagalatia. Nenda kwenye kitabu cha Wagalatia mstari ule wa 20, 2:20. Kuna kitu kisisitize hapo kidogo.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
lakini ni hai,
lakini ni hai,
wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Ehe.
Na uhai nilionao sasa katika mwili,
Na uhai nilionao sasa katika mwili,
ninao katika imani ya mwana wa Mungu,
na ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Ehe.
ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Hebu sema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi maana yake nimekufa pamoja na Kristo. Kwa sababu ukisulubiwa maana yake umekufa. Ni lugha ndio ameitumia hapo tu ya kusulubiwa, lakini anamaanisha nimekufa pamoja na Kristo. Kwa hiyo wewe umekufa. Ila anasema lakini ninaishi. Sasa umekufaje alafu unaishi? Anafafanua, kuishi kwangu ni kitu kingine, siishi tena kwa uhai wa Adamu wa kwanza, ninaishi kwa uhai mwingine kabisa. Anasema sio mimi tena ninaishi, sio yule Adamu. Kwa hiyo ni kweli Paulo alikuwa na mwili, Paulo alikuwa anapumua, anachoka, anasikia njaa, uhai wa kibinadamu. Ila sasa anasema ndio hiyo uhai sawa, lakini kinachoishi sasa hivi ndani yangu, nimeamua kubadilisha antena. Kinachoishi sasa ni ule uhai wa Kristo, ni Kristo anaishi ndani yangu. Uzima wa roho sasa huo. Sasa anasema lakini uzima wa roho, uhai nilionao sasa, malizia anasema uhai nilionao sasa ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Unaona sasa? Kwa hiyo lazima aamini, yani kinachomsababisha mtu aweze kuwa na nguvu kwenye kuishi uhai wa Kristo ni kuwa na imani na hicho kitu. Ninao katika imani ya Kristo Yesu. Kwa sio tu kukiri ninaishi, si anaishi ndani yangu, sawa, kukiri ni kitu kizuri, lazima ukifanye. Lakini wakati unakiri lazima moyo wako ukubali kabisa pasipo mashaka kinachoishi ndani yangu ni uhai wa Kristo. Nasema ukijitisha juu ya huu taratibu, hizi kanuni, huu mfumo, hii sheria ya roho, dhambi na mauti kuishi naye. Kwa sababu ukijua kwamba anaishi Kristo ndani yangu, mimi siwezi kusema uongo. Nikijua kwamba anaishi Kristo ndani yangu, mimi siwezi kuzini. Kristo anaishi, kwa hiyo ile dhambi, hali ya kuasi haiwezi kuwa na nafasi. Na hali ya mauti haiwezi kuwa na nafasi tena ndani yangu, kwa sababu ninajua kinachoishi na nimekiamini, sina mashaka nacho. Hebu mguse, mwambie mwenzako, wewe unajua Mkristo ni mtu hatari. Mkristo ni mtu hatari. Ni mtu hatari isivyokuwa kawaida. Ila tuko limited na kuamini tulivyopewa. Ndio maana Yesu anasema mara nyingi kwenye imani unasikia, kwa nini mmekuwa na imani haba? Kwa sababu anajua mambo nilionao ni makubwa, lakini kwa nini umeona shaka? Imani yenu iko wapi? Unaona Yesu anakemea hivyo vitu kwa sababu anajua hivi ndio inasababisha mimi nishindwe kufanya kazi ninayotaka kuifanya duniani. Biblia inasema, je, nitakapokuja nitaikuta imani? Imani ni kuwa na hakika ya mambo unatarajia. Ni kulikubali neno la Mungu pasipo mashaka. Kristo akisema umeketi pamoja naye, wewe ichukulie hivyo pasipo mashaka. Nimeketi pamoja na Kristo. Adamu wa kwanza ameketi kwenye hichi kitu sasa hivi. Lakini Adamu wa pili nimeketi pamoja na Kristo. Kwa hiyo niko kwenye mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo ninaposimama kwenye kuomba au kuviamuru vitu, hata kama niko Mbezi, niko Kariakoo, niko wapi, ninatoka kwenye ile mamlaka ya Kristo Yesu mwenyewe, ni masaa nimeketi pamoja naye. Kwa hiyo unaposema iwe nuru, ni kama Yesu amesema. Kwa hiyo natakiwa moyoni mwangu ninafanya pasipo mashaka. Whether ni msomi sio msomi, whether nina hela sina hela, whether ni msichana au mwanaume, siangalii hivyo vitu vya uhai wa Adamu wa kwanza. Nafanya kutoka kwenye imani ya Adamu wa pili. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jifunze kuoperate kutoka kwenye uhai wa Adamu wa pili.
Kwa sababu uhai wa Adamu wa kwanza uliprove failure. Na ukisikia hali fulani imeingia katika mwili, hali fulani ya ugonjwa, je, okay sawa, nimeisikia. Lakini sasa natakiwa nihamishe sasa utendaji kazi wangu nianze kufanya kutoka kwenye nini? Uhai wa Adamu wa pili. Tutaelezana jinsi ya kufanya. Kwa sababu ndo roho wa uzima. Roho wa uzima. Roho Mtakatifu amekuja kufanya mambo mengi sana. Mengi isivyokuwa kawaida. Lazima tuongeze ufahamu wa maeneo mbalimbali ili ule udhihirisho wa wana wa Mungu upate kuwa halisi. Haleluya. Niwahi kuwapa shuhuda kadhaa, sio kama ni hapa, lakini nikawaambia kipindi nilipo DRC, siku moja, kwa sababu nilikuwa DRC kipindi cha COVID. Na kipindi kile kwa tena kuna Ebola DRC. Kwa kuna magonjwa ya ajabu ajabu. Nimeamka tu siku moja najisikia ninaumwa na zile dalili zote ambazo tunazifahamu zimeorodheshwa na Wizara ya Afya, tunazijua za COVID. Lakini niko mbali huko. Kwa mimi nilichokifanya, nilienda kwenye sehemu ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kufanya ibada, tunaita chapel. Nikaanza kupractice hiyo. Nikasema sasa hivi nitaanza kuishi kwa kutumia uhai wa Kristo ndani yangu, kwa sababu human life imeshashughulikiwa na kirusi hapa. Kwa hiyo lazima nitumie sasa gia ya pili, yani naweka four wheel drive sasa hapa. Ili niweze kupanda mlima. COVID huna nafasi ndani yangu. Virus yu nini? Uzima wa Kristo nauachilia kutokea ndani yangu. Mimi nilikuwa nasema nautokea ndani yangu, sio nauita kwa Mungu tena. Hauko tena kwa Mungu. Kutokea ndani yangu. Uzima wa Kristo nauachilia kwenye yale maeneo sasa nasikia naumwa, sio viungo, sio wapi. Naachilia kutoka kwenye kiungo, kwenye magoti. Uzima wa Kristo, uzima wa Kristo. Siku ya kwanza bado nasikia maumivu. Nikarudi tena siku ya pili. Uzima wa Kristo, uzima wa Kristo, uzima wa Kristo, naachilia, natamka, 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 na huku na moyoni mwangu najua kwamba hiki kitu kinafanya kazi. Siku ya pili ndo ngoma ikaachia. Nikarudi na maisha. Sasa wenzangu wengi walikuwa wanapata kale ka kirusi, hata kuna mtu kwa tunalala naye karibu naye akakipata. Siku moja tuko mahali kwenye parade, watu wanauliza, mbona Monyo wewe upati COVID? Mimi nikanyamaza tu, hawakujua kwamba kuna uhai wa pili ambao mimi nautumiaga kwenye mambo ya namna hiyo. Mimi nikanyamaza tu. Kwa hiyo Mungu alinipitisha hapo ili niweze kupractice. Na kuna wakati inatokeaga tokeaga na upractice. Ukishaona hali hizo unatakiwa utumie kwamba ndani yangu huko nini? Unaposema naweka mkono juu ya mgonjwa, kama na wewe unaumwa, si unaweka mkono juu ya mgonjwa, wewe si ndio weka juu yako pia. Alafu anza kuachilia kutokea ndani yangu. Tuwe wepesi kwenye kuwa conscious. Adamu wa kwanza ni rahisi sana. Kila kitu kitokea, labda umetishwa, umesema vibaya. Adamu wa pili anaanza kujisikia vibaya, anataka kufanya. Kuwa conscious na Adamu wa pili. Adamu wa pili ana upendo. Adamu wa pili mwenye furaha. Adamu wa pili ana amani. Adamu wa pili ni mwenye fadhili, mwenye uaminifu, ni mwenye upole, ni mwenye self control. Kuwa conscious na hivyo vitu. Mtu amekusukuma, amekufanyia nini? Kuwa conscious na uhai wako wa pili. Sema kweli, uhai wa kwanza naona hapa yani umefutuka, umefutuka, unataka kuachilia neno kumpi. Lakini sema no. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Sio mimi wa zamani naishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Anayetembea kwenye sheria ya Roho. Hiyo ndio inaitwa sheria ya Roho sasa. Sheria ya dhambi na mauti. Okay, naomba tuangalie mistari kadhaa hapa, naona na muda unazidi kusogea vizuri. Tuangalie kitabu cha Mwanzo mlango wa pili mstari wa 9. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 9.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Haya, ndani ya bustani kwa kuna miti aina ngapi? Pale katikati, kwa sababu kuna miti mingi. Miti aina ngapi katikati? Miwili. Mti wa kwanza unaitwa mti wa ujuzi au maarifa ya mema na mabaya, ambao waliambiwa mtakapokula huu mti wa maarifa au ujuzi wa mema na mabaya mtakufa. Alafu pale bustani tena kwa kuna mti mwingine, huu unaitwa mti wa uzima. Hebu sema uzima. Kwa hiyo mambo ya uzima hayajaanza leo. Pengine Adamu na kale kaposha alichopewa cha kupuliziwa pumzi, labda angekula huu mti wa uzima kabla ya kutenda dhambi, Adamu angekuwa na survive na angemshinda yule jamaa kama angekuja bustanini. So mlango wa 3 angalia. Tuone mlango wa 3 na mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Tunataka kuunganisha kwanza mistari fulani afu tuzungumze.
Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Asante. Emsema wakajijua. Kwa hiyo maana yake ule mti walipoula uliwapa maarifa fulani ambayo mwanzoni hawakuwa nayo. Ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, walipoula tu wakapata maarifa, ujuzi wa kitu ambacho hawakuwa wanakifahamu hapo kabla, wakajiona wa uchi. Na Biblia inasema waliposikia sauti ya Bwana Mungu inakuja bustanini, wakajificha. Akamwita Adamu, uko wapi? Tunafahamu story yote. Adamu akaja pale mbele, ikawa kama vile ni mahakama inaendeshwa. Baadaye akaanza kumsingizia mwenzake, wala ni huyu aliyenipa, anarusha, anamrushia mwenzake lawama, ni huyu aliyenipa. Ile story tunaifahamu. Anguko la Adamu kwa kula mti wa ujuzi na mema mabaya ulisababisha mambo makuu matatu. Yako mengi lakini nataka niyataje kwa tatu. Anguko la Adamu kwa kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulisababisha mambo matatu kutokea. Jambo la kwanza, walipoteza utukufu. Utukufu, the glory. Ndio maana wakajiona kwamba ni wako uchi. Hiyo ni lugha ya kiroho, utukufu. Walipoteza kitu ambacho walikuwa nacho wanakienjoy, alafu ghafla pap kimeondoka. Walipoteza ushirika ambayo inaitwa fellowship na Mungu. Ndio maana wanamsikia Mungu anakuja, wao wanakimbia. Mungu ambaye walikuwa kama vile baba anaporudi nyumbani watoto wanamkimbilia baba. Leo baba anakuja watoto wanakimbia. Maana yake kuna ushirika umepotea hapo. Wakapoteza namba 2, fellowship. Namba 3, kilichoingia kutokana na ulaji wa ule mti, kwa sababu tutazungumza ule mti wa uzima unaleta nini? Kwa sababu lazima tujue mti wa kwanza walipoula ulileta nini, ili mti wa uzima nao unatuletea nini sisi tuaminio. Namba 3, unaona kwamba walipokuwa wakizungumza na Mungu, anajitetea, anasema ni huyu aliyenipa. Badala ya kutubu anaufanya moyo wake kuwa mgumu. Kwa hiyo jambo la tatu lililotokea ni moyo kuwa mgumu kwenye mambo ya Mungu. Na ndiyo maana ni muhimu ujue unapoyaskani maisha yako mara kwa mara, angalia kwenye hizo area tatu. Mbona sasa hivi ule utukufu niliokuwa nao siuoni tena? Nilikuwa nikifanya hivi vitu vinatokea, mbona sasa hivi hatokei? Maana yake kuna kiwango nimeruhusu kuharibiwa. Mbona moyo wangu sio mwepesi tena kukubaliana na mambo ya Mungu, kupondeka, kugeuka, kusikia? Kuna sheria nimeiruhusu ifanye kazi ambayo sio sheria ambayo nimeumbiwa mimi. Mbona mambo ya fellowship na Mungu tena sio kama mwanzoni? Ibada na Mungu sifanyi kama mwanzoni, utoaji wangu wa sadaka, mifungo, maombi, kujikita kwenye neno, kujifunza mwenyewe, ule ushirika mbona kuja ibadani na Wakristo wengine nakuwa na vitetezi vingi. Kuna sheria ya dhambi na mauti nimeiruhusu. Kwa sababu hiyo sheria ya dhambi na mauti ndio inasababishaga vitu hivyo vitatu vitokee mara kwa mara. Warumi 3:23 inasema wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo utukufu ndio ulipungukia hapo. Warumi 3:23. Lakini sasa tunapompokea Kristo, yani sakula ule mti wa uzima. Sababu Yesu alipokuja ndio yeye alianza kuzungumza kitu ambacho hakuna nabii yeyote alikuwa anazungumza. Yesu akasema mimi ndio uzima. Unasikia hizo lugha? Musa alikuwa azisemi, Yohana Mbatizaji hana guts za kusema hicho. Ni Yesu anakuwa anasema mimi ndio mkate wa uzima. Mimi ndio maji yaliyo hai. Yaani yeye ndio uzima, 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 kwa sababu yeye ndio huyo mti sasa. Mpaka anasema atakaye nila mimi atakuwa anaishi, hata kufa. Na hata akifa atakuwa anaishi. Uzima wa Kristo ndani yetu kupitia huu roho wa uzima inasababisha nao mambo makubwa matatu. Moja, tunaongezewa utukufu wa kiungu, au tunapata utukufu wa kiungu. Naomba nisikize vizuri maana tunakwenda kumalizia. Tunaongezewa utukufu wa Mungu sawa sawa na Yohana 17:22. Chap chap dada yangu. Yohana 17:22. Utukufu, utukufu, utukufu. 17:22. Unapomjaa Kristo kuna utukufu. Karibu.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Kwa hiyo the same glory Yesu aliyopewa kutoka kwa Baba, utukufu ule ule ndio huo utukufu huo na anatupa sisi wa Kristo. Warumi 3:23 anasema wamepungukiwa, utukufu wa Mungu umeisha. Yesu anakuja anasema nakupatia sasa utukufu ukinipokea mimi. Namba 2, tunarejeshwa kwenye ushirika na Mungu. Kitu cha pili kinatokea pale mtu sasa unapompokea Kristo, kuanza kutembea katika uzima huu wa Kristo. Namba 2, kurejeshwa na kuimarishwa kwenye ushirika na Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 1:3. Chap chap, waraka wa kwanza Yohana 1:3 na Wakorinto wa kwanza 1:9. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:3 na Wakorinto wa kwanza 1:9.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:3. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba, pamoja na Mwana wake Yesu Kristo.
Asante. Ukisoma mistari ya juu alikuwa anaangalia neno la uzima, ndio anasema hilo sasa tunalishuhudia linatusababisha sisi tuwe na ushirika na Baba. Kwa hiyo sisi tumeitwa, Wakristo naomba tusikilizane, tumeitwa kuwa na ushirika na Baba. Tumeitwa, yani hiyo ni wito wetu. Kabla ya sisi kuanza kutumika kwenda kule, cha kwanza mimi natakiwa niimarishe ushirika wangu. Ndio nimeitiwa hicho. Shirika. Nguvu zote, ujanja wote, utukufu wote, chochote kinazalishwa na huo ushirika na Baba, ambao ni zao la kupewa uzima. Kwa sababu Mungu atarelate na kitu gani ambacho hafanani nacho. Wewe unaweza kuwa na ushirika na nani? Labda na fisi, huwezi. Ndio maana Adamu alipopewa wale wanyama, Mungu hakumwambia hawa ni kina nani. Alimwekea tu hapo. Akaanza kuwapa majina, akaanza kuwapa majina. Hakupata mtu wa kushirikiana naye, hakupata kitu cha kushirikiana naye, kwa sababu vyote vilikuwa havina sura na mfano wa kwake, havina uzima kama wa kwake. Lakini alipoletewa kiumbe kingine, alipokitazama akajua hiki tunaweza kuwa na ushirika nacho. Ndio ndoa ikatengenezwa hapo. Kwa Mungu ili aweze kuwa na ushirika na kitu, akabidi akuwekee uzima unaofaa na yeye. Sasa ananishangaa mimi naamka asubuhi nachapa mwendo tu, hata sina ushirika na yeye mchana mzima, mpaka nimeibiwa pesa kwenye daladala, unasema Bwana, Bwana wa majeshi nakuita sasa. Sasa hivi ndio tunaitana. Ngoja na mimi nikuchunie ili ujifunze. Hebu mwambie mwenzako ushirika. Roho wa uzima aliyeko ndani yetu ametupa uhai ili tuweze kuwa na ushirika na nani? Na Baba. Ule ushirika wa kwanza hauna nguvu ya kutosha. Huu wa pili ndo tunafanana naye. Kwa hiyo anafurahi anapoona na naamka asubuhi namuinua yeye. Mchana naimba nyimbo zake. Wakati fulani nimetulia nasoma neno lake. Nikiwa mahali fulani nazungumza mambo yake, namtafakari yeye. Huo ndio ushirika na enjoy. Yaani ni text message tunashendiana. Tuma na mimi namtumia, tuma na mimi namtumia. Tuko kwenye ka group chetu kanaitwa Divine Family. Mimi, Baba, Roho Mtakatifu na Kristo. Lakini kuna watu message hawazisomi toka asubuhi za hiyo group yao, lakini message za mashirika mengine, sijui wanafamilia, wanafunzi pamoja, tuliokutana kwenye daladala. Mwambie mwenzako ushirika. Mwambie ushirika. Ushirika tumeitiwa nao, tumeitiwa watu wa Mungu. Yaani kabla ya wewe kwenda kuimba, kabla ya mimi kusema kukimbizana sio na kukemea mapepo, kabla ya kufanya kitu kingine, Mungu ameniitia kuwa na nini? Ndio ameniumba kitu cha kufanana na yeye. Kiwe na ushirika. Bwana anapenda malavidavi, anapenda mahusiano. Ndio maana akaumba kitu ambacho ataweza kushirikiana nacho. Haleluya. Tatu, ambacho kinazalishwa na huu uzima ni moyo uliopondeka na unyenyekevu. Isaya 66:2. Moyo uliopondeka na unyenyekevu. Isaya 66:2, karibu. Moyo uliopondeka na unyenyekevu. Isaya 66:2. 66:2. Hivi vitu tunavisema ili vyo vinakupa kama indicators. Ukianza kuona hali ya kupondeka inapungua kwenye mambo ya Mungu, ujue kuna sheria naitia ambayo sio sheria ya roho uzima. Ni ile sheria ya Adamu. Nikiona mambo ya ushirika yanaanza kupungua pungua, sio ubize, sio nimeanza sina kiu, nijue kuna sheria naitia ya kila siku ambayo sio. Nirejee haraka. Hizo ni indicators. Ukiona utukufu wa Mungu haupo kama mwanzoni. Kama vile Samsoni akaamka pap, akafanya jambo lile alikuwa anafanya zamani, alafu alikutokea. Sasa ndo akashtukia kumbe Bwana ameniacha. Sasa hapo ninafanyaje?
Isaya 66:2. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Yaani mwenye moyo laini unapo kwenye mambo ya Mungu. Moyo laini, hauna ugumu wowote when it comes to issues of the word, neno la Mungu, moyo wake umepondeka. Kama vile Daudi alivyoambiwa aliyefanya hili jambo ni wewe. Hapo hapo Daudi akalala chini. Mungu naomba nisamehe, ninatubu. Hakuangalia mfalme, sio kuna watu wana kamera, sio kuna kitu gani, magazeti atatokea atasema mfalme ameanguka chini. Hakujali. Haya mambo ni moyo kupondeka inapokuja mambo ya Mungu. Nisiyachukulie poa. Kwa hiyo naomba ni conclude kwa kusema hivi, nihitimishe kwa kusema hivi. Kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38 ndio itakuwa conclusion yetu hapa. 10:38 hitimisho. Pamoja na yote tuliyozungumza, kuna kitu tukifahamu. 10:38 Matendo ya Mitume 10:38, tumwangalie yule Adamu wa kwanza alivyoishi kwa kutumia tu mstari mmoja. Adamu wa kwanza alivyoishi kwa kutumia mstari huo. Adamu wa pili, samahani, karibu.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko, akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Asante. Tunasikia habari za Adamu wa pili. Yesu alikuwa mwana wa Mungu kama mimi na wewe tulivyo mwana wa Mungu. Tunasema kilichomzaa Yesu ndicho kimenizaa mimi. Alizaliwa na neno, nimezaliwa na mbegu. Mbegu isiyoharibika imenizaa mimi. Kama alivyokuwa Adamu wa pili ndivyo tunakuwa hivyo hivyo, tumeambiwa hivyo. Kwa hiyo ndio tuangalie kwa mstari huo, huyo Adamu wa pili aliishi katika uhai gani? Anasema alikuwa akizunguka huko na huko akifanya mema. Yeye alikuwa ana dispense life, anatenda mambo ya uzima tu, anaachilia uzima kwenye kila kitu. Akifika kwenye eneo ambalo watu wana huzuni, yeye anaachilia kitu cha uzima cha faraja. Akuta watu hawamjui Mungu. Kwa sisi leo tungesema watu hawajaokoka, maana mimi natakiwa sasa niachilie wokovu kwa watu wasioamini. Si ndio uzima ndani yangu? Unajua mara nyingi hata mimi nilivyokuwa nakuwa kwenye mambo ya wokovu, swala la wokovu tunafundishwa sana habari, yani mpokee Yesu uokoke, kuokoka, lakini asijui kwamba kuokoka ni kurejeshwa kwenye hali fulani ili niendelee kuwa kwenye njia sahihi. Yani tulichepuka kutokana na maisha ya Adamu wa kwanza. Sasa Mungu anaturudisha kwenye njia sahihi. Hii njia sahihi sasa tunapokea vitu gani? Kati ya vitu ambavyo Mungu anatupa ni uzima. Ndio maana anasema kwenye Yohana 3:16. Anasemaje? Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima. Hiyo ndio ajenda ya Mungu, mtu aanze maisha na yeye. Ukishaanza kujua kwamba mimi nina uzima. Kwa watu wanaozunguka, ninapokutana na mtu ambaye hajamjua Kristo, nione kwamba mimi nina kitu cha kumgawia kupitia kusema naye habari za Kristo. Mimi nina kitu cha kumgawia kupitia kuishi maisha na kumwakilisha Kristo kwenye hii area, ni business, ni ofisini, ni nyumbani, ni wapi. Nina kitu cha kutoa. Na uhai nilionao sasa ninao katika imani ya Kristo Yesu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Wa Living Waters tafadhali. Kuna lugha ya Kiingereza inasema the proof of life is consciousness. Uthibitisho kwamba kuna uhai ndani ya mtu ni ile kuwa mtu anakuwa conscious, anakuwa na ufahamu. Kwa hiyo hata the proof of the life of God in people, uthibitisho kwamba mtu ana uhai wa Mungu ndani yake ni ule conscious, anapokuwa na ufahamu kwamba ninacho hichi kitu. Kwa sababu uhai wa Mungu ni tofauti na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinapokufikia unaweza ukafeel, ukadondoka, ukasikia kumoto, ukasikia kutetemeka. That's the power of God. Lakini uhai wa Mungu haufeel. Kwani wewe unafeel hapo una uhai wako? Huwezi kufeel kama labda najisikia, wewe unaishi tu. Unatakiwa tu ujue mimi naishi na ninajua naishi. Kwa vivyo hivyo uhai wa Mungu hutakaa ufeel kwamba nausikia sikia. Wewe unatakiwa tu uamini nao. The proof of life is consciousness. Unatakiwa tu niwe najua kwamba ninao. Ndio maana mara nyingi utamsikia Paulo, out of my belly, out of my belly. Namsikia Paulo anasema hamjui ya kuwa Ninyi hamjui ya kuwa, kwa sababu mnavoishi mnaishi maisha ambayo yana uharibifu, kwa sababu hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mkijua hamtaishi haya maisha. Kujua kuna nguvu sana. Mwingine anasema nasi tunajua katika mambo yote, nasi tunajua. Yaani ina maana ukishakuwa na huo ufahamu, unapopita kwenye hali ngumu za maisha yoyote, unatakiwa ujue nami ninajua katika jambo hili Mungu anafanya kazi pamoja nami katika kunipatia mema. Lazima niwe najua hicho kitu.